Habari zenu wanabunge. Nafikiri kuna mada hapa iko, Bwana Spika, kuhusu uchumi. Wengine wasema unga 170, mwalimu asema sijui mambo mengi hapa, lakini uchumi wa Kenya kuhusu masala ya mafuta, naona ndugu zangu wengi hapa nasema Ethiopia hamna mafuta yako. Ethiopia wametushinda kwanza na viwanda, tutasema wao uchumi wao uko juu, kwa sababu Ethiopia viwanda vingi vimehama Kenya, vimeenda kule. Pili, uchumi wa Kenya kurudi ni ngumu kwa sababu viongozi tulionao kwetu Kenya matumizi yao ni makubwa kushinda zile gharama ambazo mwananchi ambazo anataka nini afaniki. Nasikia hapa ndugu yangu Duale akisema amepanda na mama katika matatu akaambiwa sijui 200. Kwa nini siwe 300 Duale? Kwa sababu kama rais wa nchi, tena msikizane kwa makini, rais wa nchi ametoka wapi? Nairobi, akaja Mombasa. Akija Mombasa, kabla hajaenda Mama Ngina, amekwenda wapi? Majengo, kuweka jiwe la msingi kwa soko la Majengo. Rais huyo enda launch nini? Soko Majengo. Gharama pesa ngapi hizo? Toka Nairobi mpaka hapa. Pesa za nani hizo? Za mwananchi. Pili, rais akitwambia, make ndugu yangu Kombo na ndugu yangu Jensi wananiambia oh, rais ametoa title. Kweli ni haki, lakini aliahidi rais katika manifesto yake ndio haya, ndio haya Kombo, kwa sababu rais aliwaambia kina Omar Mwinyi atanunua ardhi absentee landlord 1.5 billion. Leo wanacheza chakacha. Jana niliwaambia wabunge wenu kina Omar Mwinyi, kina Badi, kina Mishiboko watakuwa Kombo, nataka wafunge leso kiuno wakate ndombolo. Waimba 2 term, 3 term, lakini yale masala hawamwambii rais. Rais hawaambia nitanunua ardhi lini na watu waenda kwa uchaguzi. Huo ndio uchumi kupanda. Sasa uchumi kupanda ni viwanda. Rais viwanda hana, haja launch nini? Masoko. Si tu ndugu yangu Duale atuambia bara Ethiopia. Ethiopia hawana nini? Bandari. Na wana nini? Viwanda. Sisi Kenya tuna bandari, hatuna meli. Meli zilikuwa kwa hapa zikapatikana meli za Kenya za uzabangi kitambo sana. Sasa hii ni nchi gani Kenya? Sasa nyinyi meli za watu wengineo, sisi hatu. Ethiopia hawana bandari na wako na meli kila nchi, wala hawana nini? Bandari. Pili, tukija masala ya Rigathi Gachagua, wajua aijuae siri ya maiti ukaburi. Kwa hivyo mkiingilia, tukijadili masala ya mtoto wa ndugu yake Rigathi Gachagua, Gachagua hajakuwa wakili wala jaji, na kama angekuwa na uwezo Gachagua angemtoa kwa kama rais, lakini anafuata nini? Sheria. Sasa anaangalia mkondo nini wa kisheria, lakini hawezi kusema ati mtoto wangu atoke. Sasa atamtoa vipi na yeye yule alikuwa kwa yuko ndani? Kwa hiyo yale masala yale tuache nini? Mahakama. Pili, ukisema Rigathi Gachagua anataka kuwa rais, sijui anaangalia wale watu wanamchanganya William Ruto, anajulikana William Ruto anaweza kumpatia mtu yote mamilioni kuharibu nini? Upinzani. Ndio kila mpinzani akienda simama mahali anajipigia debe yeye kama yeye. Ndio Rigathi Gachagua naye anasema ataka nini? Urais. Kwani Matiang'i hajasema ataka urais? Kalonzo hataki urais. Wale wote wataka urais. Kwa hiyo maamuzi yatakuja tu wakati wa muungano wa Mheshimiwa Raila Odinga, kila mmoja kwa ataka rais. Baadaye alipokuja kukaa chini tulichagua rais mtu mmoja. Kwa hiyo hii itatokea vile vile, na lengo niliwaambia la Rigathi Gachagua, nikimalizia Bwana Spika, lengo la Rigathi Gachagua ni one term William Ruto.
Ukimalizia, Profesa.
William Ruto hata niliwaambia hata akasimama na dogi, dogi litakuwa rais. Akasimama na dogi ama nyau, Watu watampigia nyao. Yaya maisha jamani ni magumu chini ya William Ruto. William Ruto kuweka viwanda ameshindwa, amewaganyia vijana, si pesa za mwezi, pesa za nini.
Asante.
Kwa hiyo mimi nachangaa sana rais kutoka, alafu rais wa kesho nikimaliza bwana Spika, amelaunch Mashumo, amelaunch dakika moja bwana Spika.
Your time is up, Professor. Your time is up.
Sawa.
Your time.
Mheshimiwa Rais amelaunch soko Majengo, kesho anaenda kulaunch soko Bamba, kesho Bamba soko.
Mheshimiwa Profesa Attendance Matano.
Shukrani sana.
Matano.
Ishafika na nusu hiyo.